Ikiwa ni Masisi Young Boys pamoja na Dragon wakiwa wameenda 1-1, na aliyosababisha pena hapa katika dakika 10 za mwisho ni bwana mkubwa hapa, hatujapata kumjua kwa majina. Jina anaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina ni Wajakoya.
Anaitwa Wajakoya, ndo amesababisha pena kabisa. Pena yako tuliona kabisa umepigwa kiato. Kiato kile kabisa wewe umekiona ni sahihi kabisa kuwekwa pena.
Kiatu hicho kilikuwa sahihi maana nimemchenga, badala yake akaanguka, sasa akabaki na mguu wangu. Kwa hivyo pena ilikuwa sahihi na ni pena mzuri kabisa.
Kwa hiyo mguu wako ndio umebaki nyuma kabisa, ndio akacheza nao baada ya kuona ameukosa mpira.
Ndio mguu yangu kabaki nyuma, sasa akaupiga ndo nikaanguka kwenye box. Kwa hivyo hiyo ilikuwa pena mzuri.
Hivi kuanzia mwanzo kabisa wa mchezo huu ulikuwa na mategemeo uachie magoli mangapi?
Tegemeo ilikuwa tulikuwa tayari kushinda game, lakini vile hali ilikuwa pia wao wamekuja wakiwa tayari. Kwa hivyo tukatoka ikiwa ni 1-1, lakini tumefurahi tu.
Ya baada ya kuona mwanzo kabisa nyinyi ndio mmeanza kudungwa msumari wa kwanza pale katika pena ambayo ilitaleta vurugu fulani. Wewe ulileta maamuzi gani pale?
Mimi nimeamua sasa ndugu yangu apige pena hiyo kwa sababu mimi sijaamini pale kwa pena, lakini ndugu yangu ana utaalamu wa kupiga pena pale, ndio maana nikampatia yeye akapiga na ameiweka vizuri pale.
Kwa hiyo nyinyi wote kabisa mmefurahia kwa kipaji chake na uwezo wake ambao alionyesha pale kabisa kwa kumhamisha goalkeeper kutoka upande huu kumpeleka upande mwingine. Pale kabisa kipindi ambapo mnampatia huo mpira mliamini atafanya ujanja kama huo au tukutu kama huo?
Ndio tumemwaminia maana ni mchezaji wetu na tumekaa na yeye muda mrefu sana tukicheza na yeye. Kwa hivyo tunamwamini kwa kuchukua pena hizo na kwa uaminifu wetu na kwa uaminifu wake sasa ndio akaipiga kabisa kwenye lango lile pale akashinda goli na tumefurahia sana.
Katika mechi ya kirafiki umeona kuna mapungufu gani hapo ambayo unaweza kusema kwamba siku nyingine siwezi nikahitaji tena kucheza na watu hawa? Umeona kuna mchezo gani ambao uliona ulienda tofauti kabisa?
Anaweza sema hali ilikuwa njema, mashabiki walikuwa wengi, maneno ndio ilikuwa mingi mingi, lakini tumevujana kidogo, lakini muda mwingine naomba tucheze tu vizuri kifriendly. Sisi ni wamoja, tunaishi pale pamoja.
Ya, umemwona referee katika mchezo kipenga chake amekipelekaje, firimbi yake ameliisha vibaya au vizuri?
Naweza sema refa ako sawa, ni sawa, hatuwezi tuka complain, lakini unajua kwenye mchezo saa zingine hatuwezi furahia sisi wote kwa refa, lakini ni sawa tu.
Tulimwona refa akitoa njano mbili pamoja na nyekundu moja. Uliziona zote zikiwa ni sahihi kabisa?
Kadi zilikuwa sahihi kwa maana unajua ukivunjana lazima upewe kadi, kwa hivyo kadi zilikuwa sahihi.
Kwa hiyo unaamini hizo kadi zilikuwa mojawapo kwa kutuliza uwanjani zile panic zipunguke, au uliona tu ni mchezo tu wa referee mradi mule tu makadi mengi afu baadaye hakuna lolote ambalo linaendelea ndani?
Nadhani kwa kupeana hiyo redi tumetulia kabisa, ndio maana hata baadaye ya hiyo kadi tukakuja tukafunga goli yetu sasa, na nadhani tumetulia ndio tukacheza sasa game yetu.
Una kitu gani ya kuambia marafiki zako ambao mlicheza nao mpira, kama siku nyingine mkicheza nao wajikosoe kwa kiasi fulani ili tena mkicheza mechi iwe peace kabisa kama undugu? Una kitu gani cha kuwaambia?
Naweza sema tu hongera na tuendelee kucheza hivyo hivyo, mchezo hizi ya kirafiki, na ni marafiki zetu tunasoma shule pamoja na wao. Na naweza wapongeza na niseme tunangoja tena game nyingine ijapo hii mwaka au mwaka ijao, ni sawa tu.
Au unaamini game nyingine mkipewa jamani, mtakubali wenyewe waanze kuwatoboa au ndio nyinyi mnaanza kuonyesha kama nasi wababe?
Game nyingine wakitupatia tunawatoboa kwanza sisi.
Nyinyi ndio mnaanza kabisa.
Sisi tunaanza kabisa.
Umetoka nyumbani ukiwa na mategemeo kwamba leo utacheza sana uwanjani?
Nilikuwa nategemea kwamba nitafunga mimi mwenyewe, lakini unajua mchezo saa nyingine inakuwa ngumu, inabidi wengine wafunge. Kwa hivyo ni sawa tu.
Kwa hiyo kwako wewe ni hongera tu kuona vijana wenzako ndio wameachia kitu kabisa.
Naweza sema tu hongera kwa vijana wenzangu na mchezo ulikuwa mzuri sana.
Hivi kitu gani ambacho unaweza kumshauria namba 10, sababu ndo alionekana alicheza kosa kubwa, sababu ndo alipigwa nyekundu na alikuwa mtu wako mchezaji wenu. Unaweza kumshauria kitu gani siku nyingine mkienda kucheza sehemu nyingine au katika timu hizi za kimechi za kiurafiki rafiki, unaweza kumwambia kitu gani ili muue?
Naweza sema tu hasira tupunguze, tutulie, tucheze mpira yetu na tutacheza game nzuri.
Kwa hiyo uliamini hasira kabisa ndio sababu ya nyekundu yake?
Ya, hasira kabisa hiyo, hasira.
Jamani, hongera sana.
Asante sana.
I appreciate ndugu yangu. Thanks.